Kwa ufupi, niombe nitambulishe kwenu CV ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Inawezekana wengi hamjui na hamfahamu mkuu wa mkoa wenu. Ninyi ni wananchi, mnamfahamu kwamba ni Fatma Mwassa tu. Fatma Mwassa ni nani ukimuelezea? Utaweza kumuelezea? Si niwaeleze jamani? Si niwaeleze? Kwanza nianze kuelezea Bi Fatma Mwassa ni nani. Kwanza ni Haijat. Haijat maana yake ameenda kuhiji kule Maka. Na ni juzi tu ametoka huko kwa ajili ya sala takatifu. Ndio maana hata sisi tunamsogelea sogelea ili tupate upako wa Maka. Tupigie makofi sana. Haijati Fatma Abubakari Mwassa amefanya kazi maeneo mbalimbali. Kabla ya hizi nafasi alikuwa kwenye nafasi za kiutendaji huko. Haijati Fatma Abubakari Mwassa amewahi kuwa mshauri wa vijana kuhusu namna ya kupambana au kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa maana hiyo Fatma ni mlezi wa vijana. Lakini pili, Haijati Fatma Abubakari Mwassa alishawahi kufanya kazi kwenye Umoja wa Mataifa UN. Lakini Haijati Fatma amefanya kazi kama mshauri au msaidizi wa Ikulu kule kwa Mheshimiwa Rais. Lakini Bi Fatma pia amefanya kazi kama mkurugenzi wa mawasiliano kwenye shirika la TACAIDS, shirika la kupambana na kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Haijati Fatma Mwassa amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero kule Morogoro. Kwa naye amefanya kazi nyingi kama Kahabi anaofanya kwenu. Lakini Haijati Fatma aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Ukiwa Tabora pale kwenye vile viwanja vya Nane Nane ni maarufu kwa jina ya viwanja vya Fatma Mwassa. Mwanzilishi ni huyu, mpigie makofi sana. Amefanya kazi pale Geita pia kama mkuu wa mkoa kwa muda mrefu pia. Lakini baadaye alifanya kazi kwenye sekta binafsi kwa shughuli za ujasiriamali. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilimpendeza tena kumteua Haijati Fatma Abubakari Mwassa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Amehudumu kwa kipindi kirefu kidogo pale mkoa wa Morogoro. Ni juzi tu huu mwezi wa pili, Mheshimiwa Rais mwenyewe ilimpendeza Haijati Fatma Abubakari Mwassa kumhamisha kutoka Morogoro ili awe mkuu wa mkoa wa Kagera. Nakumbuka mlikuwa na Albert Chalamila. Chalamila yuko jiji la Dar es Salaam, lakini hapa yuko na Chuma, mama mchapakazi, mpenda watu. Mama ni kimbilio, mama ni mlezi, mama ni mpole, mama ni msikivu. Kwa kweli ndiye mkuu wa mkoa wetu wa Kagera. Mpigie makofi sana. Na niwaambie Wanangara, kwa mara ya kwanza tangu mkoa wa Kagera uanze, amesema Kahabi hapa mlizoea mabrigadia tu na majenerali, lakini sasa mpo na mama kwa mara ya kwanza, mwanamke. Silaha jamani, akina mama mpo? Mbona siwaoni? Mpo? Mbona siwasikia na vigelegele?